Jembe Habari.
Habari za wakati huu msikilizaji wa JEMBEFM na mtazamaji wa barmedas.tv, karibu sana katika Jembe ya Habari. Mimi ni Harith Jaha na kwanza muhtasari. Kituo cha kutunza wazee wasiojiweza cha Bukumbi kilichoko mkoani Mwanza kimeripotiwa kuendelea kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa chakula na huduma za afya. Mgombea wa udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo kata ya Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Rashid Huyomya anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumshambulia mama mjamzito hadi kupoteza ujauzito huo. Na watu watatu wamethibitishwa kufariki baada ya daraja la muda kuanguka katika barabara kuu ya magari mjini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Kituo cha kutunza wazee wasiojiweza cha Bukumbi kilichoko mkoani Mwanza kimeripotiwa kuendelea kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa chakula na huduma za afya. Baadhi ya wazee wanaoishi katika kituo hicho wameitupia lawama serikali kwa kutofuatilia kwa ukaribu hali inayowakumbusha walivyokuwa wakisaidiwa na baba wa taifa. Wameongeza kuna haja kwa kiongozi atakayefanikiwa kuingia madarakani kutoa kipaumbele katika huduma za wazee kwa kuwa wanakabiliwa na changamoto nyingi.
Kwanza alitufanyia makambi ya kukaa watu, tulikuwa tunateseka tukipatwa na ugonjwa huu wa ndugu zetu wanatunyanyasa, wengine tulikuwa tunakufa njiani, wengine tunakufa ovyo ovyo, lakini baba kwa moyo wa upendo alitukumbuka, akatukusanya, akatuleta mahali hapa, lakini kwa sasa hamna. Ndio maana tunakumbuka na kuumia mioyo yetu.
Alifanya vizuri sana alipopata uhuru akatukusanya, maana tulikuwa tumehangaika kwenye maboma tunatafuta kamsaada, lakini Nyerere akaona kumbe sasa hawa watu na wakusanye na kuwa niwaletea chakula hapo nyuma, kwao, na ndivyo furaha yangu ile ya Nyerere.
Tangu akiwa bado yeye yuko hai alikuwa ana maendeleo mazuri sana katika kazi zake. Hata hapa kambini kwetu tulikuwa na maendeleo mazuri sana kwa sababu tulikuwa hatupunguki mahitaji yoyote, chakula tulikuwa, lakini kwa leo sasa hivi kidogo tumepungukiwa na chakula.
Naye msimamizi wa kituo hicho Bwana Michael Bundala amesema mbali na huduma za afya pia suala la umeme limekuwa tatizo kubwa katika kituo hicho.
Tumekuwa na matatizo kama ya matibabu. Hapa huwa tuna huduma ya kwanza, lakini huduma nyingine huwa tunawapeleka Bukumbi. Tumekuwa tukidaiwa muda wote ule. Tuna gari la serikali ambalo limekuwa likitoa huduma ya kuwapeleka hospitali na kupata mahitaji mengine, nalo limekwama kwa sababu hakuna huduma ya matengenezo na mafuta. Tumekuwa na tatizo la umeme. Umeme hapa ni ruku, nayo imekuwa ikitusumbua muda mara kwa mara, lakini tatizo kubwa hasa ni chakula. Hata wale wajumbe waliokuja safari, lakini chakula ni muhimu zaidi kwa binadamu. Kwa hiyo ndio matatizo yetu makubwa hasa ambayo nimeona ni yaweze kuya.
Kauli hizi zinakuja ikiwa ni katika mwendelezo wa malalamiko yanayotolewa na vituo vya kutunzia wazee wakilalamikia kutofuatiliwa kwa ukaribu. Spika wa bunge anayemaliza muda wake Anne Makinda amesema kuwa aliyekuwa waziri wa viwanda Abdallah Kigoda alikuwa ni kiongozi wa kuigwa. Makinda amesema kuwa Kigoda alikuwa ni kiongozi asiye na majivuno na alikuwa akizungumza na kila mtu.
Huyu mtu alikuwa mwema, alikuwa mpole, alikuwa ni mtu anapenda watu, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mchapakazi. Ninaamini Mungu atamlipia kwa matendo yake haya mema yote aliyoyatenda katika maisha yake yote. Ni mtu mwema, ni mtu mpole, ni mtu alikuwa mtaratibu, mnyenyekevu mno Dr. Kigoda. Mpaka uambie huyu ni waziri, lakini sivyo hivyo, atakutanika na mtu yeyote. Huyu alikuwa Dr. Kigoda. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe nafasi yake ya halali mbele ya mikono yake na amweke apumzike kwa amani.
Naye msemaji wa familia Dr. Asha Kigoda amewashukuru wale wote waliofanya jitihada za kuokoa maisha ya Dr. Abdallah Kigoda.
Mheshimiwa Dokta anaumwa kama binadamu wengine. Bahati nzuri mimi na mke wa marehemu na watoto tulijaliwa tukawa India. Kwa kweli madaktari walijitahidi, lakini tunasema kila mtu na wakati wake, na huu ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu dokta ali. Tunashukuru sana serikali, tunashukuru mama Spika na viongozi wote, lakini tunashukuru sana wote ambao wamegusa na walitufariji mpaka hapa.
Napenda nichukue nafasi hii tuwape pole sana Watanzania, ndugu zetu wale wa nyumbani ambao ni mbunge wetu, lakini tunasema Mungu amependa Dokta apumzike.
Dr. Kigoda ambaye ameacha mjane na watoto wanne amefariki siku ya Jumatatu wiki hii katika hospitali ya Apollo nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Wakati huo huo, kuna taarifa zinasema kuwa mwenyekiti mwenza wa Ukawa na mwenyekiti wa chama cha NLD Emmanuel Makaidi amefariki dunia hii leo katika hospitali ya Nyangao mkoani Lindi kwa shinikizo la damu. Mkewe Bi Modesta Makaidi amethibitisha taarifa hizo. Baada ya taarifa za misiba ya wanasiasa nchini, baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wameelezea hisia zao.
Pole ziwe kwa ajili ya wale ambao, kwa wale watu ambao wamekuwa na kwa vyama ambavyo vimekuwa na imani na hao wagombea na vikawateua waweze kuwa wawakilishi wao katika kuwapigania wananchi katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo hizo ubunge. Na mimi nitazungumzia upande wa hasa wanasiasa wale wa ubunge. Hilo ni pigo kubwa kwa vyama vyenyewe vya siasa, lakini vile vile ni pigo kubwa pia vile vile kwa demokrasia.
Mungu azilaze roho za marehemu pema peponi, amin. Mgombea udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo kata ya Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Rashid Ruhomvya anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumshambulia mama mjamzito hadi kupoteza ujauzito huo. Kwa taarifa zaidi tunajiunga na mwandishi wetu Emmanuel Sene kutoka huko mkoani Kigoma. Nafikiri taarifa bado haijawa tayari. Unaendelea kusikiliza Jembe Habari, mimi ni Harith Jaha.
Habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa, tukianzia nchini Uganda, kiongozi wa chama cha upinzani cha Forum for Democratic Change FDC nchini Uganda, Kizza Besigye amekamatwa pamoja na wanachama wengine wa chama chake. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la BBC, kukamatwa kwao kunajiri wakati ambapo chama hicho kilikuwa kinaanza kampeni zake za uchaguzi mkuu mwaka ujao. Watu wengine wawili pia walikamatwa kwa pamoja na Bwana Besigye wakati maafisa wa polisi walipovamia nyumba yake mapema leo hii. Mbunge wa chama hicho Ssemujju Nganda, ambaye pia ni msemaji wa chama hicho, pia alikamatwa nyumbani kwake na amepelekwa katika kituo cha polisi cha Ngalama karibu na mji mkuu wa Kampala. Besigye amepoteza mara tatu kwa Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi uliokumbwa na utata. Na hivi sasa ni nchini Afrika Kusini. Watu watatu wamethibitishwa kufariki baada ya daraja la muda kuanguka barabara kuu ya magari mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini hapo jana. Shirika la huduma za dharura nchini humo limesema watu wengine 19 wamejeruhiwa katika tukio hilo. Meya wa Johannesburg amesema kuwa iwapo uchunguzi wao utabaini kuwa kuanguka kwa daraja hilo kunatokana na uzembe, wale waliohusika watawajibishwa. Kampuni ya ujenzi nchini Afrika Kusini ya Murray and Robert imeanzisha uchunguzi wa kuanguka kwa daraja hilo. Kabla ya kufika tamati ya Jembe Habari, huu tena muhtasari wake. Kituo cha kutunza wazee wasiojiweza cha Bukumbi kilichopo mkoani Mwanza kimeripotiwa kuendelea kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa chakula pamoja na huduma za afya. Mgombea diwani kupitia chama cha ACT Wazalendo kata ya Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Rashid Ruhomvya anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumshambulia mama mjamzito hadi kupoteza ujauzito huo. Na watu watatu wamethibitishwa kufariki baada ya daraja la muda kuangukia barabara kuu ya magari mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini hapo jana. Tamati ya Jembe Habari, mimi ni Harith Jaha.